Hivi ndivyo vifaa alivyotambikiwa Rais Samia. Tarehe 8 Septemba mwaka huu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameweka rekodi ya kipekee katika uga wa tamaduni za Kitanzania na Kiafrika baada ya kutawazwa kuwa chifu mkuu wa machifu wa Tanzania. Rais Samia, ambaye anakuwa mwanamke wa kwanza nchini Tanzania kuwa chifu mkuu, ameandika historia hiyo katika tamasha la utamaduni, mila na desturi zetu lililofanyika viwanja vya Red Cross Kisesa jijini Mwanza. Mbali na kutawazwa kuwa chifu mkuu, pia amepewa jina la Hangaya ambalo nalo lina maana ya kiongozi bora aliyejaliwa nyota ya kipekee katika kuwaongoza Watanzania. Katika shughuli hiyo iliyohudhuriwa na mamia ya wakazi wa Mwanza na viunga vyake, huku likinogeshwa na ngoma za asili hususan kutoka katika kabila la Sukuma ambalo limeshamiri katika mikoa ya kanda ya Ziwa, baadhi ya vifaa vilivyotumika kumtawaza vimekuwa gumzo kubwa. Vifaa hivyo ambavyo ni maarufu kwa matambiko ni pamoja na mtama, maziwa, mavazi meusi na mavazi mekundu, ngozi ya chui, usinga, mshale, mkuki na ngao. Tukianza kuzungumzia mtama pamoja na maziwa, tambiko hilo lilianza kwa kumwombea Rais Samia Suluhu Hassan ambaye kwa sasa anafahamika kama Hangaya. Makamu mwenyekiti wa Umoja wa Machifu Tanzania Msagata Fundikira alianza kwa kurusha punje za mtama kama ishara ya baraka dhidi yake. Mbali na mtama huo, ilielezwa kuwa maziwa yasiyoganda pia yanaweza kutumika kuombea baraka. Kuombewa baraka za kimila kwa kutumia mtama au mara nyingine hutumia maziwa yasiyoganda. Na haya ni mavazi meusi maarufu kama rubega. Rais Samia alivishwa nguo nyeusi au rubega ikiwa ni alama ya mawingu meusi yanayotuletea mvua. Kwa mujibu wa chifu huyo aliyekuwa akimsimika, alisema mvua ikinyesha watu wanalima, wanapata mavuno mengi na chakula. Hivyo hivyo ndiyo baraka kwa watu. Na mnukuu hapa alichokisema, amesema hivi: mama, uwe baraka kwa Watanzania, wanapokuona matumaini yawe makubwa, utuletee mafanikio. Nguo nyekundu ina maana gani? Ina maana hii, alisema Mama Samia anavikwa rubega jekundu kama alama ya ulinzi na kuilinda nchi. Na mnukuu hapa anasema, mtemi au rais ndiyo mlinzi wa kwanza katika nchi yake, yuko tayari hata kufa kwa ajili ya kuilinda nchi yake. Tunaomba mama uwe na moyo wa namna hiyo, tusipatwe na mabaya ya aina yoyote. Mama Samia alipewa ngozi ya chui. Chifu huyo alisema ngozi ya chui anavikwa pia kama ishara ya upole, lakini pia ukali pale akitokea mtu anayetaka kuwachokoza watoto wake. Na mnukuu hapa, chui ni mpole na mlinzi mzuri na hodari kwa watoto wake. Hata ukikutana naye usiku hawezi kukudhuru, ila muogope sana chui akiwa na watoto. Ukikosea umkanyage au umdhuru mtoto wake, hapo hatakuwa na huruma, atakumaliza. Mama, tunakuomba uwe mpole kwa Watanzania wote, lakini uwe mwangalifu kwa wote wanaotaka kuidhuru Tanzania au wananchi wako. Mama alipewa shanga ya yai la mbuni. Chifu alisema Rais Samia anavikwa shanga iliyotengenezwa kwa gamba la yai la mbuni. Na mnukuu hapa, alisema maana yake mbuni ni mnyama pekee aliye mwangalifu sana juu ya vifaranga wake, anaweza kupigana hata na fisi na wanyama wengine. Watanzania ndiyo mayai yako, ndiyo vifaranga wako, tunaomba uwalee. Rais Samia aliketishwa katika kiti maalum. Alisema Rais Samia anakalishwa kwenye kiti maalum cha kichifu kama ishara kwamba sasa yeye ni mtawala mmoja tu, hakuna mwingine. Na mnukuu hapa, kiti cha uraisi au mtemi ni chake peke yake, hakuna ubia wala kuchangia na mtu mwingine yeyote. Unapokaa katika kiti hicho cha kitawala, ukae uwasikilize watu wote wa Tanzania, mpate maelewano na mambo yaendelee. Na sasa tuitazame ngao pamoja na mkuki. Aidha alisema nampa ngao na mkuki kama ishara Ya silaha na majeshi kuilinda Tanzania. Kuna kitu Rais Samia alishikishwa mkononi kifahamikacho kama usinga. Akizungumzia kuhusu usinga, chifu alisema unamaanisha wingi wa watu. Namnukuu hapa, Watanzania wamejaa hapa. Usinga una nyuzi nyingi ambazo huwezi kuhesabu. Kwa hiyo unapewa Watanzania uweze kuwalinda kama ulivyo mkuki na ngao. Mtazamaji wa MwanaHALISI TV, hivi ndivyo vifaa alivyokabidhiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan alipokuwa akitawazwa kuwa mkuu wa machifu hapa nchini. Mimi ni Kelvin Nyorobi na hii ni MwanaHALISI TV.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.